سيرة الخنساء يا بنت الكرام الأوفياء، وبخولة وسمية لك سيرة فيها الإباء. يا سيرة الخنساء يا بنت الكرام الأوفياء.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, msikilizaji pamoja na mtazamaji wa TV Imaan, lakini pia wewe ambao unafuatilia kupitia Radio Imaan FM, bila kusahau mitandao yetu ya kijamii hususan YouTube, pale andika TV Imaan Tanzania. Usahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment ili kuendelea kuwa karibu zaidi na sisi. Hivi sasa kwa majira ya sana dakika ambavyo zinasonga ni 5 kamili za asubuhi, nyakati muhimu kabisa ambayo inakukutanisha wewe ambao umeketi hivi sasa katika runinga yako ama kipaza sauti ambacho nakisikiliza kwa maana ya redio yako na kufuatilia Watoto Hazina Yetu. Nikukaribishe, safari ya mimi na wewe inaanza hivi sasa mpaka 6 kamili za mchana, tukiungana vyema kabisa katika kuelimishana, kufundishana, kukosoana, lakini pia kuwekana sawa katika mambo mbalimbali. Hapa tunaongea na watoto pamoja na wazazi, bila kusahau walezi. Langu jina mimi ni Omar Kiombo Makaburi pandikizi la kaka, na hivi ndivyo ambavyo anavyonena na kusema katika baadhi tu ya vinywa vya jema Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wanafunzi wanita mimi Teacher Omi. Karibu sana katika Watoto Hazina Yetu, siku nyingine tena, siku ya Jumapili, nyakati ya kujifunza, kujielimisha, lakini pia kufahamu mambo mbalimbali. Yeye huenda na kuhusu wewe mzazi ama mlezi, lakini pia inamuhusu mwanao. Watoto Hazina Yetu mara nyingine tena iko Imani Pre and Primary School, shule ambayo inamilikiwa na taasisi ya The Islamic Foundation, imekita na kuweka makazi katika kata ya Kilakala. Moja kati ya shule kongwe hapo awali ilikuwa ikifahamika kama Darul Arqam. Vigogo wengi waliosoma kufanikiwa, lakini pia kutengeneza nafasi zao katika jamii wamepita hapa. Mimi ni mmoja wapo. Hamjambo? Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbona mmepooza au ndo muda sio rafiki? Mnaenda na muda. Salamu alaikum. Mko poa? Kabisa. Kabisa. Yaani ndio inatokea kwa mbali kabisa. Ehe, tena kidogo. Mko poa kabisa au kabicha?
Kabisa.
Eti kabisa au kabicha?
Kabisa.
Kabisa? Kabisa. Sawa sawa. Sasa wewe ambaye uko nyumbani nikualike sana, nikwambie tuko Imani Pre and Primary School kwa ajili ya kuongea na watoto, lakini pia leo tutakuwa na challenge kadhaa kadhaa. Nani ambaye yuko tayari kuzipata hizo challenge? Hakuna mtu ambaye hapendi kupitia maswaibu katika maisha yake. Viji challenge tu kidogo. Tunakujaribu kama unaweza ama uwezi. Nani ambaye yuko tayari? Hakuna mtu ambaye yuko tayari kupitia majanga majanga hivi. Unatainiwa kidogo, vimtihani mtihani hivi. Au kwa sababu hamjaambiwa kama kuna zawadi au hakuna? Haya. Sasa moja kwa moja kama tunavyoelewa na kufahamu, Watoto Hazina Yetu ina kurasa zake, na moja kwa moja tufungue kurasa ya kwanza kabisa. Na hii si kurasa nyingine bali ni somo la leo. Si tupo shule kujifunza, si ndio? Sasa tutakuwa na mwalimu hapa, kuna mambo kadhaa atatufundisha, na baadaye mimi nitakuja kuwauliza maswali, lakini pia kuwapa vimtihani mtihani kidogo, tuone kama mnaweza kupita navyo hivyo ama la. Leo katika somo la leo tunaenda kujifunza nini? Kurasa hii leo tunaenda kujifunza nafasi ya elimu katika maisha yetu. Sawa sawa. Elimu ina nafasi gani katika maisha yetu sisi wanafunzi? Na hapa hatutagusa tu elimu ya dini, sawa? Tutaangalia elimu zote mbili, elimu ya secular bila kusahau elimu ya nini? Ya dini, kwa maana elimu ya dunia pamoja na elimu ya... Tunaenda mapumziko, tukirudi tunaanza na kipengele chetu cha kwanza kabisa cha somo la leo.
الجيل رهن يديك، وديعة بيديك، يا قدوة لصغارنا أسعد فيك أتيك.
Tumerejea na sasa somo la leo ni wakati wake, na moja kwa moja hapa tunajiunga naye Mwalimu Said Abdallah, atajumuika na sisi na hii meza itakuwa ya kwake kwa dakika kadhaa kutuelimisha, lakini pia kutufunza kuhusiana na nafasi ya elimu katika maisha yetu. Mwalimu, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hichi kipaza hiki ni cha kwako hiki.
Ndio. Ndio.
Sisi wanafunzi tuko hapa, tunataka tujifunze kutoka kwako.
Sahihi. Naam.
Tueleze elimu ya dini pamoja na hii elimu ambayo tunajifunza mashuleni, kwa maana ya elimu ya dunia ama elimu ya secular, ina nafasi gani? Ina play part gani? Ina umuhimu gani? Wako watu ambao wanahisi elimu ya dini haina nafasi, lakini ni secular peke yake. Wako ambao wanasema bwana, hapana, mtoto asome dini tu, secular hii asisome. Lakini ndio baadaye tunahitaji madaktari, si ndio?
Sahihi.
Sasa kuna umuhimu gani wa vijana, lakini pia wazazi, walezi kuwafundisha watoto wao ama kuwakomalia watoto wao, kuwawekea mkazo wa kujifunza elimu hizi zote mbili? Tuwaeleze hawa vijana waelewe umuhimu, wazingatie, wakitoka waende wakajifunze zaidi. Lakini pia tuongee na wazazi pamoja na walezi ambao wako nyumbani, ambao wao fikra zao ni mgando, zimeganda kabisa, hazitaki kubadilika. Uwanja ni wa kwako, karibu sana.
Taib, shukran. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbona kama mmechoka hivi? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kaifa halukum? Taib. Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Ndugu wanafunzi, ndugu wazazi, leo inshallah tutajifunza kuhusiana na umuhimu au nafasi ya elimu kwa mtoto. Na kama alivyotangulia kwamba sio elimu tu ya dini peke yake, bali na elimu hii ya mazingira ambayo tunaiita secular. Hivi mpo tayari kutambua hilo? Taya, pungana na mimi kwa lengo la kupata faida. Ndugu wanafunzi, tunaposema elimu, maana yake Waarabu wanasema huwa idraku ashay'in ala haqiqati, ni kukijua kitu vile kilivyo. Hiyo ndo maana ya nini jamani? Elimu ni kukijua kitu vile kilivyo kwa uhalisia wake. Ikiwa unajua kuendesha baskeli vizuri, basi hiyo ndo elimu unaijua, nayo inaitwa elimu. Ukiwa unajua kuongea Kiingereza, basi hiyo ni elimu. Lakini ukiwa unaweza kufanya kazi fulani kwa ufanisi zaidi, hiyo ndiyo elimu. Sasa hebu tuone, tuulizane, hivi nani kati yetu anajua nafasi ya elimu? Elimu na mimi kwa lengo la kupata faida. Ndugu wanafunzi pamoja na wazazi ambao mnatufuatilia, elimu ina nafasi kubwa kabisa kwa mtoto. Sawa sawa ni Muislamu, sawa sawa sio Muislamu. Lakini tutambue kwanza umesemea vipi elimu. Ndugu wanafunzi, Uislamu umesema elimu hiyo ni ndogo, lakini ni lazima ujifunze. Kwani Allah tabaraka wa taala anasema katika Qur'ani, fa'lam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbik, kwamba tambua, jua kwamba hakika yeye Allah tabaraka wa taala hapana mwingine wa kuabudiwa isipokuwa yeye, lakini taka msamaha kutokana na makosa yako. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema la ilm faridhatun, ni lazima juu ya kila Muislamu. Kutambua wewe kijana, wewe mwanafunzi, wewe mtoto, kusoma kwako ni jambo la lazima. Lakini hebu tuone na nafasi gani. Jambo la kwanza, elimu hii sawasawa ya dunia, sawasawa ya dini, ina nafasi gani? Moja katika nafasi hizo ni binau shakhsiyatu tifli, binau ashakhsiyati litifli, kutengeneza ule muonekano wa kijana. Mtu anapokuwa na elimu, physical appearance yake anaonekana kijana yule amesoma.
Amesoma, tofauti na yule ambaye hajasoma. Ikiwa atasoma dini, utamuona mtu anajipamba kwa mavazi ya kidini na tabia za kidini, lakini ikiwa amesoma elimu ya secular, tunamuona kwamba ni mwerevu na ni mjanja katika kueleza majambo. Hiyo ni nafasi moja katika nafasi za elimu. Tumesema ni kutengeneza nini? Physical appearance ya nani? Ya kijana au mtoto. Lakini pia tahsini tifli, moja pia ya nafasi ya elimu kwa mtoto, kujifunza elimu zote mbili, sawa sawa ya kidunia sawa sawa ya akhera, ni tahsinu tifli, kumlinda kijana. Wewe ukisoma leo ukabahatika ukawa na elimu, basi unalindwa kutokana na tabia mbalimbali. Mfano leo umesoma, mfano katika mambo yetu ya dini tumefundishwa mtu aseme ukweli. Kwa umeshasoma, umejua kwamba Uislamu unatuamrisha tuseme ukweli, maana yake wewe hutosema uongo. Utaogopa kusema uongo, utakuwa unajilazimisha na kusema ukweli. Lakini wakati huo huo vinavyoleta maradhi, mfano kujiepusha kutumia vitu ambavyo vitaleta madhara vyenye ncha kali, hiyo ni elimu. Lakini huwezi kukuta wakati fulani kwenye vitabu. Kwenye vitabu utakuta kwamba usijidhuru wala usisababishe madhara. Yaani kutumia vitu ambavyo ametumia mwenzio ambavyo haitakiwi kushare na mtu mwingine, yote hiyo ni elimu. Lakini inamlinda pia mtoto akishakuwa na elimu ya mazingira, hutomkuta amekaa tu ovyo ovyo, lazima atakuwa ni mtu mwenye kujishughulisha na kufanya kazi. Ndugu mzazi ama mlezi, jitahidi kwamba kuhakikisha kijana wako anapata elimu zote. Tusiwe na fikra zile za kizamani kwamba elimu hizi za kidunia hazina faida. Leo tungepata wapi madaktari ambao watakaowahudumia hao wakina mama? Madaktari wa kike wakadili na watoto wa kike, lakini madaktari wa kiume wakadili na watoto wa kiume. Lakini ndo kunapatikana hii tahsin atifli, kumlinda kijana au mtoto endapo atakuwa amepata elimu sahihi zote mbili. Ndugu zangu wanafunzi, sehemu nyingine ya elimu ni idadu tifli lilhaya, kumwandalia mtoto maisha yake. Mtoto akiwa na elimu, basi ndio umemtengenezea hazina iliyokuwa bora na hazina iliyokuwa muhimu sana. Kwa hivyo wanafunzi, tujitahidi tusome, tusizembee kwenye kusoma elimu zote. Mfano tukizungumzia upande wa elimu ya dini, mtu akiwa anafahamu mambo yanayohusu dini yake, mambo anayohisi kwamba dini imemwamrisha, kama anavyosema Mtume SAW sallam katika hadithi, muru auradakum bisalati wa hum abna'u sab'i, waamrisheni watoto wenu kuswali aliyakuwa na miaka mingapi? Miaka 7. Hii ni katika upande wa nini? Upande wa dini. Ushamwandalia maisha yake kwamba akifika miaka 7 anatakiwa aamrishe kuswali, asiachwe tu, lakini apigwe akiwa amefika miaka 10 endapo hataswali. Hii ni katika upande wa dini. Lakini katika upande ambao huu wa kidunia, kwamba unamwandalia maisha baadaye, fulani amekuwa mwalimu leo, atakuwa umemtengenezea mazingira kwamba aje ajiajiri, aje aajiriwe kwa lengo la kuendeleza maisha yake. Yote hayo ni katika umuhimu wa mtu kujifunza. Kujifunza sawasawa elimu hii ya dini, lakini wakati huo huo sawasawa elimu ya kidunia. Sijui tunafahamiana wanafunzi? Tupo pamoja? Kwa tumeona baadhi ya umuhimu na nafasi ya elimu katika nini? Katika maisha ya mtoto. Lakini pia jambo jingine, iktisabul akhlaqil hamida, mwanafunzi ama mtoto kupata tabia zilizokuwa mzuri. Ndugu wanafunzi na ndugu wazazi, endapo mtoto atakuwa na elimu ataondoka katika ujinga, kwa sababu kinyume cha elimu ni nini? Ujinga. Kinyume cha nini? Cha elimu. Kwa akishakuwa na elimu, manake mtu huyu atakuwa ni mwerevu, lakini wakati huo huo atatengeneza tabia zake. Kwa kumalizia, elimu inamwandalia kijana kwa lengo la mustakabali wa maisha yake. Endapo atakuwa na elimu ya dini, atamwabudu Allah mpaka atakapoondoka katika ulimwengu wa kidunia, lakini pia ikiwa atakuwa na elimu hizi za mazingira, atakuwa na zaidi katika kujitengenezea maisha yake. Ndugu wanafunzi, kuwahimiza wazazi na ndugu wanafunzi kwa ujumla kwa lengo la kutilia umuhimu vijana wetu wa Kiislamu na sio kwa Waislamu kusoma, kwa sababu elimu ndiyo Mwangaza wa maisha yetu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tumejifunza eh? Mwalimu Saidi, asante sana.
Ndio.
Umetueleza kuhusiana na umuhimu wa elimu katika maisha yetu. Mwalimu Saidi ameyataja mambo mengi ambayo yanapatikana kama tutatilia umuhimu katika elimu, si ndio eh? Sasa mmemuelewa pia eh? Mmemuelewa eh? Mwalimu, nafasi ya maswali mawili kuwauliza.
Naam. Ndio.
Ehe, waulize hawa maswali mawili na sio ya kawaida kawaida.
Ndio.
Ehe, hayo yanahusiana na mambo ya elimu.
Nani yuko tayari nimuulize hapa sasa hivi? Ambaye yuko tayari?
Hakuna aliyeko tayari kuulizwa swali na mwalimu.
Au hujaambia kwamba zawadi zipo?
Ah, wanaogopa sio wameziona. Huyu bwana hapa kaja.
Uko tayari? Tayeb. Njoo nikuulize swali. Tunatambua kupitia elimu mtu anakuwa na tabia nzuri. Kivipi?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nipo hapa kujibu swali ambalo limeulizwa. Swali limeulizwa, mtu akiwa na elimu anakuwa tabia nzuri kwa sababu gani? Kwa sababu elimu ni ufunguo wa maisha. Na mtu akipata elimu huwa anaweza kujihudumia mwenyewe katika jamii.
Katika tabia tunasema inatengeneza mtu akawa na tabia nzuri kivipi?
Kwa sababu unapokuwa umepata elimu, kwa mfano hivi mashuleni mnakuwa mnafundishwa tabia nzuri, ndio maana mtu anapata tabia nzuri kutokana na elimu.
Huyu amejaribu amepata mwalimu.
Huyu anaelekea kupata haja.
Bwana unaelekea kupata bwana. Nani ambaye atakuja kumsahihisha wewe? Wote mnaogopa kusahihishwa. Sahihisheni mwenzenu amekosea bwana. Eh?
Elimu inatengeneza tabia. Kivipi tunapata kutengenezekewa tabia? Tukisoma shule, tukisoma dini, tunatengeneza vipi tabia?
Ah, mwalimu ashakosa zawadi zangu. Mwalimu Said bwana, mimi nikushukuru sana.
Ndio.
Ehe, kwa kile ambacho umetufundisha. Nitaka nikupe swali lingine lakini kwa sababu la kwanza tu wamenifelisha.
Ndio.
Ah bwana, mimi naogopa kuwapa hata zawadi. Lakini wewe mwalimu zawadi nakupa.
Ndio.
Nawe si unamung'unya pipi? Wao watabaki hivyo hivyo. Mwalimu anaenda kumung'unya pipi. Nani mwingine anataka kumung'unya pipi? Eh? Mwalimu.
Naam.
Inshallah.
Jazakallah khair.
Haya bwana. Naam, msikilizaji wa Radio Imaan FM, lakini pia wewe ambaye unatazama kupitia TV Imaan Tanzania, nikwambie hivyo ndivyo ambavyo tunamaliza kurasa ya kwanza kabisa ya somo la leo, na hivi sasa tunageukia kurasa nyingine. Hapa tunaenda kufanyaje? Kuchemsha bongo. Tuseme chemsha bongo. Tutikise kichwa hivi. Tutikise kichwa wote. Sema bongo jibu. Sema bongo jibu. Mbona msemi kwa sauti bongo jibu?
Bongo jibu.
Ehe, chemsha bongo ndio kipengele ambacho kinachofuata. Nikukaribishe sana wewe ambaye umeketi hapo nyumbani na unatamani kujua kinachoendelea. Leo chemsha bongo hii ni hatari. Karibu sana.
الجيل رهن يديك، وديعة بيديك، يا قدوة لصغارنا، أسعد في كفيك.
Naam, tumerudi tena nyakati nzuri kabisa ya chemsha bongo, na leo tunataka tuchemshe bongo kwa kufunga ubongo. Tunajua miongoni mwa vitu ambavyo vinachora picha ya ubongo ni macho yetu, si ndio eh? Haya, anahitaji mabinti, binti mmoja hapa na mkaka mmoja. Haraka haraka. Nani anajiamini hapa? Nyanyuka. Nyanyuka. Eh? Haya, na wewe simama hapo. Wewe njoo mfunge Jamila hapa kitambaa hiki. Mimi namfunga bwana mkubwa. Wewe unaitwa nani? Arafat. Haya, mfunge machoni. Hivi umekiona hivi nilivyokishika hivi? Haya, mfunge. Leo ndo chemsha bongo yetu hiyo. Mfunge vizuri asione. Mfunge vizuri. Bwana Arafat, uko vizuri?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Wewe Arafat nani unaitwa wewe? Arafat Salom, nikajua Arafati. Arafati, Uko poa hapo? Kabisa eh? Bwana mfunge vizuri, mfunge. Kifupi achukua hicho. Chukua kile pale. Arafati, uko vizuri? Kabisa.
Ndio.
Kabisa.
Ndio.
Haya, kazi hapa inaanza sasa. Leo bwana Arafati utajua. Tena nimewaonea, ilibidi kwanza niwaoneshe kiti kilipo. Hebu mfungue kitambaa. Arafati, uko poa? Subiri nikufungue kitambaa kwanza. Bibi unaitwa nani? Jamila, umekiona kile kiti pale mbele? Arafati nao umekiona kile kiti? Inapaswa anapokufunga kichi kitambaa uende ukakae pale, sawa eh? Umekiona? Kiangalie tena vizuri. Jamila, kiangalie tena vizuri, umekiona? Watakiwa uende ukakae pale, sawa eh? Haya, twende kazi. Twende kazi, mfunge. Usimkaze sana, atalia bure, wewe mfunge tu asione. Ehe. Tayari Jamila uko vizuri? Haya. We njoo, unaenda wapi? Wewe leo ndo msaidizi wangu. Hii meza yetu ya zawadi leo inakaa pembeni. Ehe. Haya, bwana Arafati. We mzungushe wewe kama ninavyomzungusha Arafati hapa. Mzungushe kama ninavyomzungusha. Ehe. Mzungushe. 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 Ah, muelekeze kama nilivyomuelekeza mimi. Muelekeze kama nilivyomuelekeza. Haya, nenda kwenye kiti bwana Arafati ukakae. Jamila, nenda kwenye kiti. Nenda kwenye kiti Jamila. Jamila, huko ndo kwenye kiti. Jamila, kwenye kiti. Kwenye kiti kile ambacho nimekuonesha kile. Nenda kwenye kiti Jamila. Jamila, tafuta kiti ukae. Tulipokuwekea kiti. Mwacheni Jamila ajaribu bwana. Ah, Jamila rudi hapa bwana. Toa bwana, utakuja kuumia bure. Toa hapo hapo ulipokuwepo hapo. Huyo mimi niliwaambia hicho kitambaa kinaonesha, huyo kaona huyo Arafati. Arafati umeona? Arafati njoo kwangu. Njoo kwangu Arafati. Nataka ujue kwamba huyu anaona. Subiri uone. Njoo kwangu. Bwana niko hapa bwana. We bwana unaona, si ndio? Au akionyeshi? Niambie ukweli bwana. Kinaonesha akionyeshi?
Akionesha.
Akionyeshi. Sasa umetumia mbinu gani wewe mpaka kujua kwamba huyu mtu yupo huku huyu?
Nasikia.
Unasikia? Kiti nacho? Kiti umekijuaje? Hisia. Huyu bwana muongo. Ah, chukua zawadi yako hapa. Mwingine nani anajaribu hii? Kitaratibu bwana, kitaratibu, kitaratibu. Kitaratibu, achukua. Kitaratibu. Ah, kakae. Kitaratibu, kitaratibu. Ah, aje wa kike mmoja. Mmoja. We njoo Jamila uchukue hata pipi japokuwa hujakipata kitu wewe. Njoo. Haya, hongera kwa kujaribu. Wa kiume njoo bwana hapo. Wewe ulotulia. Mtu akisumbua mbona mimi simchagui? Tuenda kuongezea material. Hata uone umekiona kitu kilipo lakini. Haraka. Mfunge haraka haraka. Haya, subiri kwanza tuanze na wa kiume. Kila mmoja anapewa dakika 3 tu. Dakika moja. Haya, twende, nenda kwenye kiti. Nenda kwenye kiti, kipo huko huko bosi. Huko huko. Huko huko ndo kwenye kiti. Nenda kwenye kiti. Weka chini, tulia.
Nenda kwenye kiti. Yaani kiti kipo hapo hapo. Sogea kwa mbele kidogo na kipata bwana mkubwa. Ehe. Na wewe yani unavyokuja mbele ndo unakifuata kiti. Njoo. Kitafute kiti kilipo. Kiti kipo huku, njoo, njoo huku, njoo huku. Njoo huku. Ehe, njoo unafuata sauti yangu, yaani ndo kuna kiti. Yaani ukifuata sauti yangu pembeni yangu kuna kiti. Tafuta kiti. Ehe, hapo hapo kwa mbele tu. Ah, tafuta kiti. Tafuta kiti. Tafuta kiti, tafuta kiti. Ukipata kiti kaa chini. Haya bwana, kimeisha. Yaani hakika mtashindwa kila saa. Eh? Ushindwe? Haya. Wamebakia watu wawili tu tufunge kipindi chetu tuende tukalale na sisi wenyewe tumechoka. Eh? Haya. Njoo chukue, njoo chukue bosi. Ulfatwe chukua hii bwana kama zawadi yako ya kujaribu. Maana nyie kila saa mnashindwa. Nani ataweza sasa? Eh? Haraka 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 haraka. Haya, mfunge mmoja tu. Njoo hapa. Umekiona lakini kile kiti kilipo? Umekiona eh? Haya. Umekiona kiti kilipo eh?
Ndio.
Umekiona eh? Unakipata eh? Haya, nenda katafute kiti. Huyu kaona nini? Hebu mwache yule mwingine naye atafute. Baba hicho hapo mbele yako. Bwana kapata na yeye pia. Ni vile tu mtu kakaa, si ndio eh? Haya bwana, njoo njoo njoo, njooni mchukue bwana mlivyovishinda. Haya, sasa mimi nawaaga niwaambie kwa heri eh. Siku nyingine tutacheza, sawa eh? Tutacheza siku nyingine. Achukua bosi zawadi yako hii. Ehe. Na hii ufuto wako eh. Naona itwa nani? Shamsa, chukua hii na hii. Ehe. Na pipi zako hizi hapa. Msikilizaji na mtazamaji kutokea hapa sisi tunasema kwa heri. Sasa njoni mchukue pipi hapa haraka haraka. Si mnachukua pipi, si ndio eh? Angalieni kule.
Angalieni kule.
Angalieni kule. Wageni wale kule. Wageni wale. Sisi hatuna la ziada, tunawatakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Kwaherini kwa sasa.